Hapo waandishi sasa watavunjiana vitu.
Suti Bega, naona upo kwenye kasri. Bwana Suti Bega yuko juu kabisa na timu yake Suti Bega Entertainment. Vijana leo tutaimba, tutaenjoy. Bwana yupo juu kabisa rooftop gorofani. Maisha ndio haya ndugu yangu. Tuna enjoy maisha. Ngoja nikachukua juisi za miwa.
Happy, happy birthday to me. Happy, happy birthday to me. Na hii ndo zawadi naipokea kwa kujizawadia mimi mwenyewe. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday to me. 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 Happy.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo unachokiona hapo ni kwamba ni katika uzinduzi ikiwa ni birthday ya MWIJAKU, lakini pia vile vile ni siku ambayo ameamua kuzindua au kuwaonyesha Watanzania mjengo ambao ameujenga, ambao hii ndiyo nyumba ya ndoto zake. Hili ni jengo ambalo liko maeneo ya Kigamboni jijini Dar es Salaam, na siku hii ya leo ameamua kumwalika Harmonize kama mgeni rasmi katika uzinduzi wa mjengo huo. Na hapo unavyoona ni kwamba hapo ndipo Harmonize alikuwa anaingia katika hiyo hafla ambayo ameifanya MWIJAKU kwa ajili ya uzinduzi wa jengo lake. So ni kitu ambacho kiukweli kimewafurahisha watu wengi sana, na nitakuwekea full video mwishoni mwa video hii ambapo yeye mwenyewe MWIJAKU amealika watu wengi sana, na of course watu ni wengi sana wamejitokeza. MWIJAKU alimwalika DJ Omi kutoka Clouds pale, alimwalika Tommy Flavour kutoka Kings Music Record, alimwalika B Dozen, alimwalika pia vile vile MC Garbi, alimwalika Barnaba, alimwalika Nuba Accessories, alimwalika pia vile vile Baba Levo ambaye ni chawa mwenzie, alimwalika Haji Manara, japokuwa Haji Manara ametoa udhuru kwamba amesafiri, kwa hiyo ameforce sana kupata tiketi ya kurudi kwa ajili ya kutokea katika uzinduzi wa jengo hilo, lakini imeshindikana. Lakini pia vile vile ni kwamba MWIJAKU amewaalika watu ambao anafanya nao kazi, makampuni ambayo alikuwa anafanya nao kazi. Amemwalika Maua Sama, amemwalika Alfredo, bila kumsahau Halima Bulembo, Manager Shomri, bila kumsahau Waziri Salum. Amemwalika pia vile vile Sudi Brown, Suti Bega, Hamisa Mobetto, Kituga, Linah Sanga, Mpoki, amemwalika Millard Ayo, amemwalika Ray Jones, Chopa ambaye ni meneja wa Harmonize, Ibra, na Harmonize mwenyewe, Joh Makini pia amemwalika Tim Leo tena kutoka Clouds FM, amemwalika Mario na watu wengine kibao. Yani in short ni kwamba MWIJAKU amealika timu ya watu wengi mno, wakina Kamshange humu ndani, Lolo, Gladness, hao ni warembo sasa. DJ Zero pia amealikwa humu ndani na watu wengine kibao, lakini mgeni rasmi alikuwa ni Harmonize. So Harmonize ameingia hapo na MWIJAKU amefurahi sana kumuona pia Harmonize pale nyumbani kwake. Mjengo wa MWIJAKU bwana ni moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline sana siku ya jana na leo, hususan siku ya leo ndio imekuwa kitu ambacho kina trend zaidi huko mitandaoni. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, nikataka nikuletee hiyo update faster, uweze kuona the way ambavyo Harmonize alivyotokea, na watu wengi sana wamekuwa wakifanya mashindano huko kati ya nyumba za wasanii kadhaa.
Hapa au watu kadhaa maarufu hapa Tanzania. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Unazungumziaje mjengo wa MWIJAKU huko Kigamboni? Na pia vile vile tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.